Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Januari 31 mwaka 2024, siku ya mwisho ya mwezi wa kwanza, tukiukaribisha hapo kesho mwezi wa pili. Karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yote ambayo yameweza kuandikwa na kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia magazeti ambayo ninayo katika meza ya magazeti. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Dira Mtanzania, lipo gazeti la Spoti Tanzania Leo, gazeti la Mwanahabari, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Spoti Uelekeo, sambamba kabisa na hili gazeti la Spoti Extra na gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Jamvi la Habari. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Miguel Gamondi akiwa na Guede pamoja na Augustine Okrah, na habari hii inaandika Guede Okrah wazuiwa kugusa mpira, Guede Okrah wazuiwa kuweza kugusa mpira, Gamondi anasisitiza hakuna masihara, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha habari picha hapa ikimuonesha Abdalla BENCHIKA ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Waarabu watia mkono Simba, Waarabu watia mkono Simba, BENCHIKA fichua siri nzito, awachenjia kuwasha mitambo na tembo, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha ratiba ya EPL leo hii Jumatano, Liverpool kuweza kukipiga dhidi ya Chelsea majira ya saa 5 kamili za usiku katika dimba la Anfield, huku habari nyingine ikiandika Arteta akana uongo wa Arsenal, huku uliona tofauti kati ya Diarra na Onana wenu na hadithi kali za Karankamoko, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe kutoka siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Sadio Mane, lakini pia kwa mbali namuona kocha BENCHIKA, na habari hii inaandika BENCHIKA kushusha tembo striker wapya, BENCHIKA kuishushia tembo mastriker wapya, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga Sport Club Guede si mrithi wa Mayele. Yanga Sport Club Guede sio mrithi wa Mayele, asema sababu ya kusajiliwa ni ligi ya mabingwa na kwamba mabao yapo kwa kina Msonda pamoja na kina Hafiz na kina wachezaji kama kina Msonda pamoja na Mzize, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Nipashe linaandika Arteta akasirishwa kutajwa Baka katika ukurasa 6. Ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu ninaliangazia hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, ambalo ni gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha ambayo inamuonyesha Clatous Chota Chama, lakini pia yupo Jemedari Saidi, na habari hii inaandika Simba Sport Club wamsamehe Clatous Chota Chama kwanza mazoezi kambini kesho, huku Jemedari Saidi afunguka kuhusu Simba kuchagua uwanja Amani, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 6. Gazeti la Machinga linaandika Housing FC wapania kuweza kuifunga Yanga Sport Club katika ukurasa 6. Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Clement Mzize, mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia yupo na Skudu Makudubela, na habari hii inaandika Mzize piga tatu Yanga ikishinda 5-1 dhidi ya Housing FC. Mzize piga 3, Yanga ikishinda 5-1 dhidi ya Housing katika michuano ya Azam Sports Federation. Tamasha la utulivu, wasanii wa kizazi kipya gospel zilipendwa kuongeshwa, huku Mali ya tinga robo finali baada ya kuweza kuondosha Burkina Faso. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Sport Uelekeo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona Clatous Chota Chama pamoja na Onana, na habari hii inaandika Simba yaitega TFF, Simba yaitega TFF ni kuhusu uwanja, huku wamalizana na Clatous Chota Chama, Simba wamalizana na Clatous Chota Chama na sasa watanitambua, linaandika gazeti la Sport Uelekeo ambalo linaonyesha picha ya Simon Msuva, huku matokeo ya AFCON ambako hii ni raundi ya 16 ambako Angola aliweza kupigwa na Namibia goli 3. Angola aliweza kumpiga Namibia goli 3-0. Nigeria akampiga Kameruni goli 2-0. Equatorial Guinea akaweza kufungwa na Guinea goli 1-0. Misri akatoa sare na DR Congo goli 1-1 na DR akawapata penati 8, Misri akipata penati 7, huku Cape Verde akafunga goli 1. Mauritania na Senegal wakatoa draw ya 1-1 dhidi ya Ivory Coast na penati 5 kwa Senegal, huku penati 5 kwa Ivory Coast, penati 4 kwa Senegal. Na robo finali ni Nigeria dhidi ya Angola, huku Guinea dhidi ya DR Congo, linaandika gazeti la Sport Uelekeo. Na avuna bilioni kwa Benchika Mamelodi, avuna bilioni kwa benchi Mamelodi, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania kuna siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika Pacome Zouzoua, na habari hii inaandika Al Ahly wakubali kiwango cha Pacome, Al Ahly wakubali kiwango cha Pacome. ZFF wakiri kupokea barua ya Simba Sport Club kuomba kutumia uwanja wa Amani kwa ajili ya Azam Sports Federation. Ivory Coast yatinga robo finali AFCON 2023, linaandika gazeti la Dira Mtanzania. KMC wafurahia ujio wa Shabani Chilunda, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Spoti Uelekeo katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni Clement Mzize pamoja na Skudu Makudubela Manoka, na habari hii inaandika Patrick Mzize apiga Yanga ikifua 5-1 dhidi ya Housing. Simba dhidi ina kazi moja dhidi ya Tembo leo hii, linaandika gazeti la Spoti Tanzania leo katika ukurasa 23. Singida FC ya kita kambi Mwanza. Singida Fountain Gate ya kita kambi Mwanza, linaandika gazeti la Spoti Tanzania leo huu, huku Sila Shibe waongeza nguvu Azam FC na Teta funguka kutimkia Arsenal na Bestike yakoshwa na kiwango cha Mabulu, linaandika gazeti la Spoti Tanzania leo katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inaandika Simba Tembo FC kuvaana leo Azam Complex, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 23. Gazeti la Majira linaandika Simba kuvaana na Tembo FC katika michuano ya Azam Sports Federation katika dimba la Azam Complex, na Rais Yanga atia ubani kwa Aziz Ki, linaandika gazeti la Majira. Benchika waita mashabiki uwanjani katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo.
Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kiongozi mmoja wa Chadema, lakini pia yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Samia awapa wavuvi boti akionya uchomaji wa nyavu. Samia awapa wavuvi boti akionya uchomaji wa nyavu. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika miswada sheria ya uchaguzi ngoma bado mbichi, serikali yakubali hoja ya katibu wa NEC kutohusika kusaini makamishna, sakata la wakurugenzi kumsimamia uchaguzi bado moto, kamati ya shauri waondolewe serikali ya komaa nao, huku rushwa viti maalum yatafutiwa mwarobaini, wasomi wanasiasa wakosoa mabadiliko, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na faida za benki za funga mwaka kwa kishindo, sababu za tajwa, huku wapata faida ya trilioni 1.05, linaandika gazeti la Mwananchi. Mwananchi linaandika Makonda anavyofichua udhaifu wa watendaji, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Nikilika kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga Jamii linaandika Madedi njia panda kusimamia uchaguzi, kamati ya bunge kupendekeza iwe na mtumishi yeyote yataka. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika kocha wa Ivory Coast asema hakuna kulala, linaandika katika ukurasa 6. Na habari nyingine inaandika mbaroni kwa madai ya kuweza kutapeli padri kwa kujifanya ofisa wa polisi, huku zimamoto waingia mitaani kuwaokoa waathirika wa mafuriko, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Yanga Guede ni mrithi si mrithi wa Mayele katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia ataja mambo 10 kwa mageuzi ya uvuvi, huku DC akalia kutikavu akutana na wananchi. NMB yaweka rekodi mpya ikipata faida ya shilingi bilioni 775, madeni ya bilioni 981 yafutwa kisa nyaraka, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 4. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Waziri Ulega amshukuru Rais Samia kwa kuweza kufanya mageuzi katika sekta ya uvuvi, azindua boti 160 za uvuvi wa kisasa zilizosafirishwa na kuwanufaisha 989 pamoja na vizimba 222, huku Rais Samia akemea vikali uvuvi haramu na kuingiza mamlaka kuchukulia hatua kali kutakakobainishwa, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Mwanahabari linaandika Ulega ahidi maboresho zaidi katika sekta ya uvuvi, mawasiliano, barabara za mtaa Kibwaga yarejeshwa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. CCM wataka vijana kuweza kujitokeza katika kugombea nafasi za uongozi, huku simu ya Makonda yapewa EWURA site Simiyu, huku Pinda awafunda watendaji katika sekta ya ardhi jiji la Mwanza kuepuka migogoro katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia apiga vita uvuvi haramu. Rais Samia apiga vita uvuvi haramu, azitaka mamlaka kuweza kushirikiana kutokomeza vitendo vya uvuvi haramu. Asema serikali inafanya jitihada ili kuweza kuinua sekta ya uvuvi ili iendelee na dhamana ya mageuzi yaliyokusudiwa. Aitaka Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuweza kuchukulia hatua za kisheria wavuvi ambao watakiuka taratibu, linaandika gazeti la Wamachinga katika ukurasa 6. Wamachinga linaandika Profesa Mbarawa aagiza ujenzi wa uwanja wa ndege Tabora kukamilika kwa wakati, huku Makamba Tanzania inasisitiza mpango wake wa mate uzingatie stahiki ya Afrika, linaandika katika ukurasa 22. TANROADS watekeleza agizo la Waziri Bashungwa.
Upindwaji miti maeneo ya barabara, huku CCM yaahidi fursa kwa vijana. Kinana wataka kuweza kuongeza kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Dira Mtanzania kunako siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa huko Mwanza katika ziara yake, na habari hii inaandika Samia waasa wavuvi kuweza kutunza zana walizopewa, awagawa vizimba vya kufugia samaki na boti za kisasa kwa ajili ya wavuvi wa kanda ya Ziwa jijini Mwanza, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 22. Tani 500 za sukari kuingizwa nchini, huku habari nyingine ikiandika NMB yaandika historia mpya kuweza kutendaji faida ya paa hadi bilioni 775, huku waziri mkuu amjulia hali mama mzazi wa Halima Mdee, linaandika gazeti la Dira Mtanzania katika ukurasa 23. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania, sasa mikononi mwangu niliangazia hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika ziara yake huko Mwanza, na habari hii inaandika Rais Samia awatumia salamu wavuvi haramu. Rais Samia watumia salamu wavuvi haramu, aeleza wizara na sekretarieti za mkoa, akabidhi boti za uvuvi vizimba vya kufugia samaki kwa kanda ya Ziwa, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Huku wasimamizi wa uchaguzi sasa ni pasua kichwa, katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sababu za kuweza kujifungua kabla ya wakati, premature birth, linaandika katika ukurasa 16 wa gazeti hili. Uvuvi haramu wapunguza samaki ziwa Victoria, huku mapacha walioungana watenganishwa Muhimbili, linaandika katika gazeti la 22 gazeti la Majira. Serikali ya walipa zabuni trilioni 2.1 2026 mpaka 2026 hadi 2023. NMB yaandika historia mpya kiutendaji ya faida ya paa hadi bilioni 775. Waziri mkuu wa zamani wa Pakistan afungwa jela, katika ukurasa wa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uelekeo katika siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia aanisha mipango kabambe katika sekta ya uvuvi, kujenga bandari mbili za kisasa za uvuvi kubwa East Africa, wadondosha bodaboda watishia kugoma, waendesha bodaboda watishia kugoma, huku mambo matano ya kuweza kujua kuhusu nimonia na watekelezaji wanaohitaji ardhi karibu Kigamboni. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Paul Makonda anavyosaidia kuweza kutekeleza ilani, katika ukurasa 12 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rushwa ya ngono vyuoni bado hali ni si shwari. TARURA yarejesha miundombinu iliyoharibika kwa mafuriko da, huku habari nyingine naandika madaktari bingwa China watua Moi. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Zuma simamishwa wanachama wa ANS, linaandika gazeti la Sport Uelekeo katika ukurasa 22. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.